Habari za hapo ulipo mtazamaji unayetufuatilia hivi sasa moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Tuko live draw yetu ya Maokoto Daily, wiki ya tatu, wiki ya ushindi. Kama unavyofahamu, tumeshapata washindi 110 mpaka hivi sasa na wameondoka na zawadi mbalimbali. Kumbuka hapa kuna 20,000 kila siku, kuna milioni 1 kila wiki na kuna simu janja smartphone kali kabisa kutoka SportPesa. Wiki iliyopita mliona namna ambavyo tuliweza kutembea pale Tandale na washindi wanaendelea kupatikana. Mimi ni Frank Charles Gibebe, niko na uwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha, ndugu yangu Elbarik Sengasenga yuko hapa, lakini pia ndugu yangu Fabian Felician yeye anatoka Tigo Pesa, ni mkuu wa kitengo kile cha biashara, naye yuko hapa anatazama. Lakini pia tunao uwakilishi kutoka SportPesa, Lydia Solomon yuko hapa, yeye anatoka kitengo cha mawasiliano SportPesa. Naam, tunachezesha draw yetu ya Maokoto Daily wiki ya tatu. Nani anaondoka na milioni 1? Nani anaondoka na simu janja mbili kutoka timu ya ushindi SportPesa? Kama kawaida, namsogeza bidada hapo asogee mbele. Ehe, Lydia Solomon, taratibu. Tunaanza na simu janja kwa utulivu kabisa. Utaniambia maana sioni na utanisaidia kuandika namba za ushindi. Hivi ndivyo draw zetu zinakwenda. Hiyo ni simu janja. 1, 2, 3. Mshindi wetu wa kwanza kwenye simu janja ni 0672 42 90 38. Kumbuka huyu ni lazima awe mteja wa Tigo Pesa alafu amecheza na SportPesa. Naandikiwa namba hizo kwa umakini ili tuweze kumpigia na moja kwa moja tumhabarishe ushindi kwamba umeshinda simu janja kutoka SportPesa. Je, anatoka wapi? Ni mkazi wa wapi? Ana umri wa miaka mingapi? Hayo ni maswala ambayo tunatakiwa kufahamu. Tunamtafuta ili tuweze kumjuza habari za kushinda na SportPesa. Tunampigia mara tatu, asipopokea basi tunamwambia kwa heri ya kuonana, endelea kucheza na SportPesa. Hii ni mara ya kwanza na mtu anataka kupishana na simu janja alafu aweza kwa bahati yako ndugu yangu. Habari yako?
Nzuri za leo.
Hey, salama dada yangu, wewe mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima, naitwa Frank Charles Gibebe. Napiga simu kutoka SportPesa kwa ushirikiano na Tigo Pesa. Wewe ni nani na uko wapi?
Felista.
Delisa nani?
Felista Nyota.
Felista Nyota.
Niko Morogoro.
Felista Nyota, basi una nyota njema asubuhi ya leo. Kuna nyota njema inakuwakia hivi punde.
Niambie.
Aha, umesema ni mkazi wa Morogoro eh? Morogoro kubwa ndugu yangu, sehemu gani?
Morogoro, Ruaha, Kilombero.
Sawa sawa bana. Umewahi kubashiri na SportPesa mkwanja ukautolea kule Tigo Pesa?
Nimebashiri.
Mara ya mwisho kubashiri ilikuwa lini ndugu yangu Nyota?
Kama juzi, kitu kama juzi tu jana.
Aha, kitu kama juzi jana hivi ukumbuki, lakini umebashiri.
Nimebashiri mara.
Sasa uko tayari nikupe taarifa za ushindi hivi sasa?
Niko tayari, niambie.
Bwana unaguna. Nakupa habari za ushindi hivi sasa. Tunachezesha ile draw yetu ya Maokoto Daily ambayo ni ushirikiano mzuri sana na Tigo Pesa pamoja na SportPesa. Wewe ni mshindi ambaye umejishindia smartphone, simu kali kabisa kutoka hapa SportPesa na Tigo Pesa.
We?
Umeshinda smartphone, simu kali kinoma, kali sana. Uamini
Bwana, niambie ukweli bwana, kwa sababu wale matapeli wengi.
Sasa hawa sio nakwambia hawa sio matapeli, na kama huamini punde tutakupigia simu kukueleza kwamba unaipataje smartphone yako.
Kwa tarehe
Tuko live na wanahabari wanakushuhudia hivi sasa, utajiona baadaye kwenye kideo.
Kwenye mtandao nani, kwenye nini?
Endelea kutufuatilia baadaye utaona, au kama uko una simu kubwa hapo ingia Insta live sasa hivi SportPesa.
Na simu live, nani simu kubwa
Sasa si unaona umepata simu kubwa hii leo wewe? Eh?
Niambie ukweli kweli, yani kabisa.
Kweli kabisa dadangu, umeshinda smartphone kutoka SportPesa Nyota.
Sasa unaonyesha kwenye chaneli gani?
I say baadaye fuatilia, kuna Global TV, kuna ITV, kuna Channel 10 hapa, kuna ndugu zetu wa Kishamba Media, baadaye utaona, lakini pia SportPesa tutarusha baadaye kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hongera. Kuna East Africa TV hapa, mambo ni moto tu.
Hivi, mimi nafuatilia sana Channel 10, ITV.
Sasa zote zifuatilie baadaye kwenye michezo, fuatilia utaona unyama huu.
Bwana, usinifanye nifurahi mwenzi.
Hebu furahi basi, shangilia ndugu yangu.
Asante.
Piga kigelegele basi. Ah, umetisha Nyota. Ah, tutakutafuta punde kukuelekeza ni kwa jinsi gani unaipata simu janja kali kabisa.
Asante sana.
Hicho kiswaswadu
Yaani nataka mpaka mtakapopiga nitawaamini.
hicho kiswaswadu sasa itabidi umwachie sijui nani. Chagua kumwachia kiswaswadu hicho.
Nawachia mtoto.
Wewe sio tena wa kiswaswadu. Wewe sasa hivi ni simu janja.
Asante.
Hongera, hongera Nyota. Endelea kucheza na SportPesa.
Haya, mimi yani mpaka hapo mtakapo nipo uhakika kabisa kabisa ndio nita.
Yaani usiwaze, uhakika unaupata punde, usiwaze kabisa. Hii ni timu ya kushinda.
Haya, asante na nitaendelea kubashiri.
Endelea,
Yaani
iambie familia yako basi kama umeshinda smartphone huko leo. Ukichinja kuku sio mbaya. Kuku 10,000 kwa smartphone kali sio mbaya.
nitaambia wadau wengi bwana tunacheza huku.
Acha bana.
Kweli kabisa, ni wengi sana na nimewaelekeza kwa sababu nimewatumia message nini.
Sasa na watakapoona kwenye TV wataamini zaidi.
Asante.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante sana, asante.
Haya, endelea kutulia kwa utulivu, tutakujuza hivi punde. Shangilia, ushindi uko na wewe. Usiache kucheza SportPesa, ila usisahau Tigo Pesa. Hayo ndio maisha yako.
Yaani mimi ndo mtandao wangu sio.
Wewe Tigo Pesa, wacha wewe, umetisha. Asante sana bana.
Haya.
Haya, baadaye tutakutafuta
Haya, asante.
punde tu ndugu yangu.
Haya, mimi nawasubiria.
Haya, na sisi tunakusubiria.
Haya.
Hongera.
Asante sana.
Haya, huyo ni mshindi wetu ambaye ameondoka na simu janja, na hii ndio maana halisi ya kushinda. Ndugu yangu anashangilia kweli kweli. Naamini hata we bado unao nafasi ya kucheza na SportPesa. Tunaenda sasa kwa mshindi mwingine wa simu janja, ni nani? Haya, kama kawaida dada Lydia anachezesha vidole vyake, alafu mimi kazi yangu ni kuwapigia washindi na kuwapa mahabari ya kushinda. Kwenda, naomba nikuhesabie 1, 2, 3. Mshindi wa pili anayeondoka na simu janja ni 0677 43 21 19. Namwachia mwenyewe kwenye mawasiliano huko, akikosea amekosea yeye, sio mie. Aandike mwenyewe afu anipe mimi nipige tu. Safi kabisa, tuko live, unatufuatilia kwenye mitandao yetu bora kabisa ya kijamii, ambapo hapo unakutanaga na habari kila sekunde, unakutana na udambu udambu kutoka SportPesa, hakuna zaidi hiyo. Lakini pia Tigo Pesa Tanzania Tigo Tanzania, baadaye utaona maunyama haya. Fabian Felician yuko hapa, ananitazama kwa jicho la tai hilo linaitwa. Tuko live. Hello, habari yako?
Salama salama, shikamoo.
Sijui niitikie hii. Haya, uko salama?
Eh?
Unazungumza na Frank Chazi Gibebe, napiga simu kutoka SportPesa na Tigo Pesa.
Ndio.
Wewe ni nani na uko wapi?
Ni Yohana Gilbert, niko Manyoni.
Yohana Gilbert, uko Manyoni, una umri wa miaka mingapi?
Na 27.
Basi marahaba, nimeitikia salamu yako. Marahaba sana.
Eh.
Bana, umewahi kubashiri na SportPesa Gilbert?
Yaani mimi kila siku, sema jana tuna leo ndo bado.
Sasa kwa nini unachelewa mwanangu? Weka mkeka wako basi sasa hivi. Wewe vipi wewe?
Ah, mimi naweka mkeka kila siku yani.
Aha, na unafahamu hivi sasa tuna kampeni yetu ya Maokoto Daily.
Nafahamu boss.
Watu wanashinda ma smartphone, watu wanashinda mamilioni, watu wanashinda maelfu elfu vile, si unajua wewe?
Najua kabisa boss wangu, ndio maana najitahidi kila
Aha, na sasa wewe ni bosi wangu leo, maana hiki unachoenda kukipata kitakufanya uitwe bosi mtaani bana.
Bosi acha kunishtua bosi wangu.
Unatumia simu gani ndugu yangu?
Ndugu yako mimi natumia simu ndogo tu Itel.
Sasa ndugu yangu natumia kiswaswadu, maisha gani hayo lakini? Au sio kiswaswadu hicho kidogo eh?
Ndio bosi wako ndio hivyo tunaganga, yani ndio maana kila siku beti ili niweze kupata na simu kubwa.
Ah. Sasa ndugu yangu si hauoni leo udambu udambu umekutembelea nyumbani kwako hapo?
Yaani bosi bado, yani bado kabisa, yani bado kabisa bosi.
Sasa nakupa habari ya ushindi Gilbert kwenye promotion yetu ya leo ya Maokoto Daily.
Ndio.
Wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa simu janja, smartphone kali kabisa, umeshinda smartphone.
Asante bosi, bosi asante sana bosi.
Umeshinda smartphone wewe.
Amina, amina. Asante bosi sana, bosi asante.
Nakwambia tena umeshinda smartphone. Wewe vipi wewe?
Asante bosi, asante bosi, nashukuru ni kama nimeshinda.
Mbona sioni vibe wewe, sisikii vibe.
Baba, waibu lipo kama lote babu, waise.
Ah!
Pesa toka sasa hivi yani.
Kwa hiyo maisha yako yote ni SportPesa tu ndugu yangu.
Yaani mimi yani hamna kabisa danganya mimi.
Ah, huko utachelewa, huko usiende ndugu yangu, utachelewa. Mimi huko na wajua, au baki huku huku.
Yaani mimi nabaki hapa hapa nilipo.
Hapa ndio nyumbani wewe.
Kabisa.
Lakini kumbuka mtandao wa kijanja ni Tigo wewe, Tigo Pesa ndio habari ya mjini.
Asante bosi, asante sana.
Asante sana mzee wangu, endelea kubashiri na timu ya ushindi SportPesa.
Amina, amina.
Hongera.
Hata naifuataje bosi sasa maelekezo?
Punde tunakuelekeza ni kwa jinsi gani unaipata. Punde tu, maana hivi sasa tuko live. Sasa tukitoka tu hewani tutakupigia tukwambie jinsi gani unaipata.
Haya, asante, asante. Asanteni sana bosi.
Mbona kelele nyingi, uko wapi?
Oya, lakini nipo hapa nilikuwa nimejitangua, nipo kazini na menyamenya viazi hapa bosi.
Wewe unajishughulisha na nini hapo?
Mimi najishughulisha na chipsi, nyama.
Safi sana. Sasa unaona hapo unaweza ukaendelea kucheza SportPesa kwa sababu tuna ile super jackpot. Si unajua kuna bilioni 1 wewe?
Najua.
Sasa unaweza ukashangaa unatoka kwenye chipsi alafu unamiliki mabanda ya chipsi Tanzania nzima.
Asante, nashukuru sana. Mzani na nikipata hiyo smartphone nini ndo nazidisha yani vibaya mno.
Haya, asante. Endelea kuambia washikaji msiache kucheza na SportPesa, msiache kuitumia Tigo Pesa.
Yaani kwanza wakishaiona tu hapa mimi najua yani Manyoni nzima wataelewa.
Zunguka kote waonyeshe baba, tamba baba.
Hamna noma, hamna noma.
Umetisha.